Yanayotarajiwa kujengwa na serikali kuu katika kaunti ya Nairobi wiki ijayo. Soko hilo katika mtaa wa South B hapa Nairobi litagharimu serikali shilingi milioni 350. Ujenzi wa soko hilo umekaribishwa na wafanyabiashara katika mtaa wa Nairobi South, ambapo kwa sasa wamelazimika kuuza bidhaa zao kando ya barabara. Serikali ya kaunti ya Nairobi na mwakilishi wa wadi ya Nairobi South Waithera Chege wakishabikia hatua hiyo. Aidha, wamewahakikishia wakazi wa eneo hilo wakisema kwamba kutakuwa na uwazi wakati wa ukabidhi wa soko hilo kwa wafanyabiashara hao.
Polepole. Unajua iko wakora wengi sasa wataanza kuja kusema niko na duka, niko na duka. Our focus ni mtu saa hii ako na kioski kwa barabara, anauzia kwa barabara, na lazima tusaidiane na nyinyi kuhakikisha kwamba hiyo and I will not entertain corruption kwa hii mambo ya data collection. I will not. I will not. Na mnajua mimi ni mtu wa kufuatilia mambo. Tunaelewana? Tutaweka traders ndani ya soko, tuta clean up hizi barabara. We are going to have proper pathways for people wenye wanatembea. Kuna watoto wengi sana wamekuwa wakigongwa na gari pale Aoko Road. Ni ukweli? Kwa sababu barabara imesongamana, watu wanafanya biashara katikati ya barabara. Once we achieve the completion of that market, I want to tell you the truth standing here, ya kwamba watu lazima watoke kwa barabara.
With Mheshimiwa here, we are very thankful to make sure that people are aware, the traders are aware that the market is coming, and it's coming because of them.
Kulingana na vile nimekuja South B, nimekaa over 20 years na sijapata soko, na sasa soko iko. Tunashukuru mheshimiwa ambaye tuko naye kwa sababu amesukuma hii imekubalika.
Ujenzi wa South B itatusaidia sana kwa sababu tumekaa miaka mingi tukitafuta soko. Chini mheshimiwa amefanya kitu ya maana sana kufuatilia hiyo soko bagi imerudi kwa wananchi. Kwa sababu ukiangalia South B miaka yote tumekaa hakuna soko. Barabara watu wanauza vitu kwa barabara, hakuna mahali pa kuuzia.
Mbali na taarifa hiyo, baadhi